Tunaanzaje kujuana ukubwani wakati mimi na yeye ndugu wa mama mmoja kutoka tumbo moja?
Kuna ile kutengana.
Hapana, tumejuana tangu tumezaliwa pamoja, tumecheza pamoja, tumekuwa pamoja na tumesoma pamoja.
Labda nilikuwa nataka kufahamu kwa upande wako wewe, Diamond ni kaka wa aina gani?
Ni kaka ambaye kwanza mimi ukinichukulia mimi na Nasibu, mimi ni mkorofi, Nasibu ni mtu ambaye mpole sana. Yaani kwanza hata ukimkorofisha labda ukamuuzi akakuona kweli Esma umeniuzi, hawezi akaanza akashauti. Nasibu sio mtu wa kushauti, ataumia, atakasirika, atakununia, atakuwekea kinyongo, lakini mwisho wa siku mimi ndo ni ndugu yake, hawezi akanunia maisha yake yote. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, wewe tena umeanza malaya wewe. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye mimi na ni mtu Nasibu ni mtu ambaye mwelewa sana na anaheshimu kumheshimu mtu, yani kuto kumvunjia heshima. Hata kama umemuuzi wewe ndio umemuuzi, waga siku zote ni mstaarabu.
Safi, labda kwenye mahusiano kaka yako yupoje? Yaani unahisi anaumia sana au kwenye mahusiano yeye yani anafeel vipi anapokuwa kwenye mahusiano?
Nasibu ni mtu ambaye ukimwona Nasibu labda anafanya vitu vya ajabu, ujue basi huyo mtu anayemfanyia kuna vitu amemfanyia, labda anavyotaka yeye hawaendi sawa. Na siku zote watu wanaamini kwamba Nasibu mkorofi kwenye mapenzi, kumbe wao ndo wanakuwaga wakorofi kwenye mapenzi. Lakini kwa vile mwanamke, sisi wanawake tu, nani, kanuni zetu sisi ni watu wa kulopoka. Kwa hiyo mwanaume yeye ni mtu wa kunyamaza. Kwa hiyo hata ukikosea, hata wewe ndo ukawa mkosefu, lakini wewe utajifanya wewe yeye ndo kakosea. Kwa hiyo kwenye mahusiano ya Nasibu waga yeye ni mtu ambaye tu wa kumwelekeza mwanamke wake, bwana fanya hivi, tuwe hivi, lakini si unajua wanawake. Na mwanaume akishakuwa msanii anapendwa na watu wengi, vishawishi vinakuwa vingi. Wewe mwanamke unaotakiwa tu uvumilivu wako.
Labda tukizungumzia hapo hapo kwenye mahusiano, wewe unahisi toka Diamond Platnumz amekuwa kwenye mahusiano, ni mahusiano gani ambayo uliyapenda sana?
Yote tu. Mahusiano mahusiano tu, yote tu.
Hakuna mahusiano ambayo ulihisi kama amechemka hapa bro?
Yote babu, yote tu. Mi nipo, alipo nipo.
Labda asilimia ngapi unayapa mahusiano ya sasa na yale yaliyopita?
Alipo nipo. Bwana, kila mtu na wakati wake na kila mtu na mapenzi yake. Kwa siwezi kuzungumzia hayo mambo.
Pointi yako, kila mtu ana wakati wake na ana mapenzi yake. Labda tutegemee Diamond kumwaga Tanasha.
Sijui. Sijui hayo ni siwezi kumsemea mtu mapenzi yake, kusema kweli. Siwezi. Hapo utakuwa unanikosea, unaniingiza katika mapenzi ambayo mimi hayanihusu.
Tuongelee hapo hapo, wewe ni wifi. Tanasha unaishi naye vipi ukiwa nyumbani, labda ukimtembelea?
Yaani maswali yako mimi hata siyaelewi kwa kweli.
Kwa nini?
Yaani mimi ni wifi, alafu naishi naye vipi? Naishi naye kama mawifi wanavyoishi jamani.
Labda na kuna tabia ambazo hauzikubali kutoka kwa Tanasha.
Sijaona kwa sababu sikai naye muda mrefu. Mimi naenda nafuata mtoto, nitambembeleza, nitacheza, tutaongea vitu vya maana, mwisho wa siku nitaondoka. Kwa hiyo mtu huwezi ukaanza kumjaji mtu wakati uishi naye.
Labda vitu gani vichache ambavyo unavikubali kutoka kwa Tanasha?
Vingi tu, mstaarabu, msikivu, mwelewa. Yeah.
Kuna vitu ambavyo walikuwa wanamwataki sana Tanasha kuhusiana na mtoto, sura ya mtoto, rangi ya mtoto. Labda wewe kama dada wa Diamond Platnumz na pia wifi, una kitu gani cha kuzungumzia kuhusiana na hii issue?
Mi naona sio Tanasha tu, watoto wa Nasibu wote wanaozaliwa wanawataka. Kwa hiyo yani mi naona tu kawaida, kwa sababu tushazoea kila mtoto atakazaliwa anakosolewa, mtoto sio Nasibu, mtoto basi Nasibu hana mbegu labda. Maana kila mtoto sio wake, basi mbegu hana mwenzangu, labda tuseme.
Turudi kwenye issue yako nzima ya umbea na udukuzi. Kwa sasa hivi kuna issue ambayo ina trend sana kuhusiana na Zari kuhamia kwenye nyumba nyingine. Vipi kuhusiana?
Haija trend, msitake kuitrendisha. Haija trend, tuko busy na ireneuwoya, tunaona mambo ya harusi. Labda muitrendishe nyie, kwa sababu unajua vitu vingine vya kutrend, sisi waambia tunajua hiki kimetrend, hakija trend, ile issue haija trend. Ireneuwoya kutaka kuolewa imetrend sana.
Umeona eh? Kuna vitu kibao vilivyo trend jamani, si trendishe hivi.
Turudi kwenye ukaribu wako na familia ya WCB. Tanasha saizi amekuwa kimya sana. Kuna nini kinaendelea?
Tanasha analea kwa sasa hivi. Baada ya hapo mtamsikia ana vitu vyake, ana mabrandi yake anakuja nayo, ehe, ana nyimbo zake ameshirikiana na kina wasanii wakubwa wakubwa wa hapa na nje hapa. Kwa hiyo mtamsikia Tanasha baada ya kutoka kwenye kulea.
Na ukweli kuhusu mtoto wake kuwa Mwarabu.
Mtoto sio Mwarabu, mtoto mweusi, sema baba yake na Tanasha ni Mtaliano. Yes. Kwa hiyo yule kachukua nywele za baba yake na Tanasha. Yes, sio kwamba nini, lakini mtoto kafanana na baba yake mzazi, kafanana na Nasibu kabisa.
Yeah, tumezoea kuona labda familia ya upande wa pili. Tanasha vipi wazazi wake labda?
Hello darling. I'm good. Mzima.
Mlima Kilimanjaro tunaenda kuupanda uno.
Tunapanda, tunapanda, tunapanda kwa nguvu zote kabisa.
Uko ready?
Niko ready.
Yeah, na sasa hivi after party you're coming.
Yeah, tunakutana kule Misri.
Okay, sawa.
Haya.
Okay, you look very nice, fantastic.
Thank you.
Ah, yes.
Yeah, swali langu lilikuwa ni kwamba vipi kuhusiana na familia ya Tanasha, labda walishakuja hapa Tanzania kuweza kumuona mtoto?
Yeah, wamekuja ndugu zake wapo hapa, lakini wanakuja wanaondoka. Unajua wale hawapendi drama, hawapendi makamera, hawapendi nini. Ni watu kidogo wanajielewa vichwa vyao. Kwa hiyo wameangalia mtoto wao wanaondoka.
Turudi kwenye muziki mzuri, muziki ambao alikuwa anaufanya Harmonize back then akiwa WCB, ametoa ngoma yake mpya ya Uno. Wewe kama Mbea na wewe ambaye unafuatilia music, vipi unaiona wapi ngoma ya Harmonize?
Tuachane na habari za nini hizo za kipumbavu pumbavu. Tumeongelea Irene. Tupo kwa Irene, tumeongelea Irene. Yes.
Juma, tunajua kabisa kwamba wewe ni mtu wa mitandao na nini, na hasa hasa ni kwenye mambo ya
Naomba nipigie simu mpenzi gani nani yako? Nipigie simu. Wewe mimi na kazi nzito na wewe.
sana sana kwenye mambo ya udaku. Je, kuna kitu chochote kile ambacho bado hujachapisha unaweza ukadondosha hapa kama exclusive?
Ah, kwa hapa siwezi kuongea ila kesho nitapost kitu exclusive ambacho nyinyi hamjawahi kukiona.